Hakuna eneo zuri ambalo linahitaji matengenezo makubwa kwenye maisha ya mdada au ya binti. Nitumie neno binti, kwenye maisha ya binti kama eneo la ndoa. Na Mungu ametupa nafasi hii. Tunaangalia leo kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Eneo la mahusiano na ndoa. Unapaswa kwanza kuweza kufahamu, nitaongea na wewe kwanza kwenye upande wa kiroho kwa kama dakika 7 au dakika 10 hazitazidi kwa upande wa kiroho kwanza. Alafu tutakuja kuongea katika namna ambayo ni ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba Mungu kuumba jinsia mbili duniani, ya kiume na ya kike, ni ili kuyatekeleza makusudi yaliyosimama katika umoja. Lakini utakuta leo lile kusudi ambalo Mungu alilifanya au alilitengeneza au aliliandaa lipate au liweze kutimia leo, shetani ameligeuza. Badala ya lile kusudi aliloliandaa Mungu, kusudi ambalo linalotimia kuanzia mwanzo wa mwanamke au mwanzo wa binti, utakuta kwamba ni kusudi ambalo ni la upotevu au ni kusudi ambalo ni baya. Sasa katika utendaji wa adui ametarget kushughulika na eneo la wanawake zaidi ya wanaume. Ndio maana kati ya watu wenye maumivu ya ndoa ni wanawake, ni mabinti. Ukimkuta mwanaume ana maumivu kwenye eneo la ndoa, unakuta kwamba ni kwa asilimia chache sana. Na hata pia ambaye kunatokea changamoto kati ya mtu anayeteseka ni binti. Na hii ni kwa sababu ya kwamba Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani ya mabinti, na utakuja kuona kitu gani ambacho Mungu amekiweka. Ndio maana utakuja kuona ya kwamba siku zote mwanaume anatamani kabla hajapenda. Mwanamke anapenda kabla hajaanza kupendezwa naye. Nirudie tena. Mwanaume siku zote anapenda. Okay, sorry. Mwanaume siku zote anatamani au anamtamani mwanamke au binti kabla hajaanza kumpenda. Na ndio maana sio kila mahusiano yanayokuja kwako yameandaliwa kwa ajili yako. Na wewe uliyempokea Mungu utakuja kuona kwamba leo kati ya mahusiano ambayo yana changamoto nyingi ni mahusiano ambayo ni ya kilokole. Kwa wangapi wanapinga? Utakuta ambayo leo hata yana amani, hata kama kuna ubaya, huyu atachiti, huyu atachiti, lakini kuna amani, ni ya duniani. Ya huku kwetu, huyu mwanamke simuelewi, huyu mwingine na yeye, huyu mwingine, huyu mwingine. Unakuta kwamba hakuna settlement, lakini kwa sababu ya kwamba ni eneo ambalo adui aliwahi kuanzia Eden. Ndio maana utakuja kuona nini? Mungu kumfanya Adam na Hawa au na Eva ni ili waweze kusaidiana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, kati ya mtu anayejaribiwa na shetani sio mwanaume, ni mwanamke. Ndio maana ukiona mwanamke amependa, huyo ni mtu ambaye ni wa kumtunza na kumjali sana. Nimekwambia hivi, mwanaume kabla hajakupenda anaanza kufanyaje? Kumtamani. Leo ukimuona Esther ana kiviti chake pale, afu jamani mbanga mbanga, bado hana maisha, anasema yaani pale nikiingia pale kwanza jina la Vitsi linabadilishwa, litakuwa linasoma majina mangapi? 2. Utashangaa kwamba kama mwingine anapenda kwamba yani jinsi Neema anavyofunga kile kilemba, yani nikimuonaga vile tu basi, yani nafurahi. Sasa siku ambayo mnaingia kwenye mahusiano alafu haujafunga kile kilemba, yale matamanio yote aliyokuwa nayo yanapotea. Akiona mwingine mwenye karakteristiki ile anayoitamani yeye, inamvuta kwake.
Nimesema kwamba tunaongea kwanza kiroho kisha tutaenda kimwili katika namna ya kimaisha. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ambacho nimekutajia, Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, utaona kwamba hivi nyoka akiwa amemwendea shetani na kumwambia hivi, ati umeambiwa hivi, eti umeambiwa hivi. Mwanamke alikuwa ni mtu mwerevu, alikuwa na ufahamu mkubwa sana, lakini bado shetani aliweza kumdefeat. Angalia. Hebu andika hichi kitu. Andika hichi kitu. Naomba nikupe tafsiri za binti katika ulimwengu wa roho. Cha kwanza, tafsiri ya kwanza ya binti ni wakala aliyebeba siri za mafanikio hapa duniani. Binti yoyote ni wakala aliyebeba siri za mafanikio wapi? Duniani. Ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza ule mlango wa 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7 kinasema hivi: kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili, na kumpa mke heshima. Okay, cha kwanza ni mtu ambaye tumeambiwa kwamba ishi naye kwa nini? Kwa akili. Kwa maana nini? Namna binti alivyo huenda kuwa akafanyika baraka au akafanyika anguko ambalo huyo mwanaume asionekane maisha yake yote. Ndio maana ni leo nikiamua nimfanye Neema kuwa malaika kwangu, anakuwa malaika kweli. Lakini nikimuumiza akafikia mahali akaamua kuwa shetani, anakuwa shetani kweli. Mwanamke siku zote hana namna tatu za kumtreat mtu. Hana namna tatu za kumtreat nani? Mwanaume anaweza nikawa shetani, baadaye nikawa mzuri kuliko malaika, alafu baadaye nikawa kawaida, haunielewi. Haleluya. Okay, kwa hiyo utakuja kuona basi ya kwamba kumbe nini? Mwanaume huenda kuwa nikawa katika sehemu tatu, lakini mwanamke kwenye sehemu ngapi? Mbili. Na ndio maana ukimkuta aliyeumizwa kwenye mahusiano, kama nilikuwa nikiomba na mtu mmoja pale mlimani, nilikuwa mkimsikia alikuwa analia kwa kwamba papa, mimi nimechoka. Mimi huyu mtu kafanya kila kitu, lakini tayari mpaka labda kama ni engagement tayari washafanya, lakini nimeshindana naye, sikumjua kama ni hivi. Mimi hata yani kauli yake ya mwisho akaniambia, papa, kama ningejua wanaume ndo wako hivi, mimi nisingekaa nje kumpenda mwanaume wote. Mimi maisha yangu yote sidhani kama nitaweza na kuja kuingia kwenye mahusiano. Ana miaka 29. Mimi nimejitunza namna fulani na kuja kufanya kitu cha namna hii. Utakuja kuona basi kumbe nini? Huyu mwanamke leo kaamua kuwachukia wanaume wote. Kwa ngapi ashafika hiyo level? Tukusaidie leo. Eh? Wewe hapo. Ashakuumiza. Okay, tunatengeneza leo. Kwa hiyo utakuta kwamba basi kumbe nini? Mwanaume huko alipo yuko zake na mwanamke mwingine, lakini yeye amebakia nini? Na maumivu. Kwa nini? Amempenda. Kwa hiyo kumtoa hapa inakuwa ni ngumu. Mwanaume alikutamani. Ndio maana angalia kwa ambaye upo kwenye mahusiano au uliowahi kuwa kwenye mahusiano, kuna wakati usipomtafuta mwanaume hakutafuti, na akisha kuzoea utashangaa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo mwanzo baadaye vimefanyaje? Vimeisha, vipo. Nikwambie kitu kimoja, wewe prophetic lady, ukiwa kwenye mahusiano ringa. Prophetic lady, naongea na nyie au kutoshajisimplify huko, ufanyaje? Ringa. Kwa maana tukisha kuzoea tu, basi ile kiu, ile heshima iliyokuwepo, ile ladha iliyokuwepo tena haipo. Inakuwa furaha iliyobakia ni muingie kwenye uzinzi kisha muachane. Na usitegemee kama kutawahi kuwa na mwanaume yote duniani utakayelala naye na endelee kukupenda kama alivyokuwa nakupenda, au akawa na future na wewe kama alivyokuwa nayo mwanzo. Usitegemee kama Utajirahisisha kwa mwanaume awaye yoyote, na bado baada ya kukutana naye akaendelea kukuheshimu kama alivyokuwa anavyokuheshimu. Leo kati ya kesi nyingi ninazozipokea za maombi madhabahuni ni za mahusiano. Leo kwa mtu anayekuja kunililia juu ya uchumi ni wazee. Ni nani? Ni wazee. Yaani mzee ndo atakuja kuniambia kwamba prophet, naomba niombee nini? Uchumi. Lakini vijana wote ni nini? Mahusiano. Mabinti wote ni nini? Mahusiano. Kuonyesha kwamba kumbe nini? Leo ni eneo ambalo shetani anacheza nalo kwenye maisha ya binti. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe prophetic lady, unavyoingia kwenye mahusiano, sifa yako ya kwanza ni kujiamini na kuringa. Hebu sema nitaringa. Sema nitaringa. Leo ukiwa kwenye mahusiano alafu ukashangaa appointment Jumatatu mnakutana mnaongea, Jumanne mnaongea, Jumatano mnaongea, Alhamisi tena mmekutana mnafanyaje? Naongea. Moja kwa moja juu ya kwamba baada ya hapo kuona ndoa historia. Nirudie kwa faida ya waliochelewa. Nimesema hivi, sifa kuu ya mwanaume ni kutamani kabla hajakupenda. Sifa kuu ya mwanaume anakutamani kabla hajafanyaje? Hajakupenda. Na sifa kuu ya mwanamke anakupenda kwanza kabla hajaanza kupendezwa na wewe. Kwa hiyo mwanamke sifa yako ni nini? Unapenda kabla hujaanza kufanyaje? Kupendezwa naye. Ndio maana ukijikuta umenaswa kwenye mahusiano fulani alafu akakuacha, utakuta anayeteseka, anayeingia maombi kwamba ni muombee, ni mpambanie afunguliwe ni nani? Ni binti. Mwanaume anaruka huko nje tena na wengine. Tena ukituma text I'm busy. Mbona muda tukiwa mwanzo wa mahusiano ulikuwa uko available? Let me make you aware of this. No one is busy to a person that you truly love her. No man is busy. I am a man, I know. No man is busy to a lady that you love. Na ukiona unaanza kuwekwa busy, jua kwamba kuna mwingine ambaye amepewa priority. Hii jua hilo. So kuprophesy, hii ni jua hilo. Ndio maana siku zote epuka ukiwa kwenye mahusiano kutanguliza uzinzi. Ni njema sana ukaanza tendo la ndoa endapo uko tayari kwenye ndoa. Heshima itakuwepo na uoga. Hivi unajua iko hivi, kati ya kitu ambacho kinalinda ndoa za Kikristo, kitu ambacho kinalinda ndoa za nani? Za Kikristo ni ile pete na ile mashuhuda kanisani. Hicho tu ndio ambacho kinalinda nini? Ndoa za Wakristo. Tofauti na hapo, kama ni mtu angeweza kukimbia, angetamani aache siku nyingi ndoa. Are we together binti? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa unapaswa kuweza kufahamu nini? Wewe ambaye unaishi hapa duniani, wewe binti unaishi hapa duniani, hata kama itachukua miaka 10, miaka 20 kumtafuta mwenzako, jua kitu kimoja, yupo aliye sahihi aliyeandaliwa kwa ajili yako. Utakutana na watano watakaocheza na maisha yako, lakini kuna mmoja ambaye pamoja na hayo yote amekusudiwa kwa ajili yako. Hakuna hata mmoja ambaye ni binti aliyeko duniani leo hana mwenzake, hata kama hujamuona. Ndio maana kati ya eneo ambalo linataka utulivu ni eneo la kuitafuta ndoa. Hello dadas, hebu mwambie jirani yako huko hapo, anaelewa?
Haleluya. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo nimekuambia kwamba tafsiri ya kwanza ya binti ni wakala aliyebeba siri za mafanikio hapa duniani. Wewe ni nani? Ni wakala ulibeba nini? Siri za mafanikio. Ndio maana utakuta kwamba sifa ya kwanza ambayo imetolewa kwa mwanamke, wakasema kwamba hivi, ishini nao. Kwa nini? Kwa akili. Waraka wa kwanza wa Petro hiyo 3:7, kwa kwamba kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Okay. Akasema hivi, kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hebu angalia. Nimekuambia kwamba hivi, mwanamke ni wakala aliyebeba siri za mafanikio au neema ya mafanikio hapa duniani. Sasa angalia, unaona kwamba mwanaume ili maisha yake yaweze kuwa na mafanikio anapaswa kumheshimu mwanamke, aishi naye kwa akili, ili nini? Kuomba kwake kusizuiliwe. Basi kumbe kujibiwa maombi kwa mwanadamu, kwa mwanaume kunamtegemea mwanamke awe facilitator. Ndio maana mahusiano yasiyohitaji maombi, better you quit from it, better you leave it. Better you leave it. Sifa ya kwanza ya wewe kukimbilia mahusiano, hakikisha kwamba yanamtaja Kristo, yanamtaja Mungu unayemwamini wewe. Yakiwa na utofauti hapo, juu ya kwamba lazima kutakuwa na utofauti mkubwa sana, kutakuwa na changamoto kubwa sana ya ninyi kufikia hatima, cha kwanza ya ndoa, cha pili hatima ya maisha yenu duniani. Kati ya kesi ambazo zinaongoza kusikilizwa mahakamani za ndoa, kati ya wanamaombi wanaomhitaji Mungu leo ni wale wanaoomba juu ya ndoa. Sasa utakuja kuona kwamba mahusiano ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa ni maandalio, ni maandalizi mazuri kufikia kwenye hatima ambayo Mungu amekuletea hapa duniani. Kumbuka kwamba nini? Binti, hatima ambayo Mungu amekuletea hapa duniani ni ndoa. Andika hiyo, hatima yako hapa duniani ndoa. Ni ndoa. Na ndio maana nimekuambia kwamba kama mwanamke ni mtu ambaye alibeba hazina za mafanikio au neema ya mafanikio au siri za mafanikio, utakuja kuona basi kwamba kama ni mtu alibeba neema ya mafanikio, maana yake anayepigwa vita kwenye ndoa ni nani? Mwanamke, sio mwanaume. Nielewe. Shetani akitaka kumpiga mwanaume, anampiga nani? Mwanamke. Ndio maana nimekuonyesha hiyo Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaona kwamba hivi nyoka hakumwendea Adam, alimfuata nani? Mwanamke. Kwa maana alijua nini? Nikimwangusha mwanamke, nimemwangusha mwanaume. Na siri rahisi ya kumwangusha mwanaume ni kushughulika na mwanamke. Kwa hiyo Mungu amewekeza vitu vikubwa ndani yako ambavyo wewe ukipoteza, hata ukija kuingia kwenye ndoa, mtakuwa na ndoa ya kawaida isiyo na mafanikio. Na unapaswa kuweza kujua kwamba nini? Siku zote Mungu anakupa wa kufanana nawe. Ulizini mara mbili, Mungu pia anakuandalia mwingine ambaye alizini mara ngapi? Mara mbili. Ndio maana usiposhughulika na hiyo misingi mapema, utakuja kushangaa kwamba prophet, mimi kwanza niingie kwa Kristo nimetulia kabisa, lakini huyu mwanaume kwanza nimempata, huyu mwanaume haeleweki, huyu mwanaume ni yeye na wanawake, huyu mwanaume ni yeye na ulevi. Kwa sababu gani? Utakuta kwamba wewe mwenyewe kuna doa lishawahi kutangulia nyuma likakuharibia future usioiona leo. Ndio maana kati ya watu wanaopewa kupasa kati ya watu ambao wao wanapaswa kupewa priority kubwa ya ibada za mara kwa mara ni mabinti, wala sio vijana. Kwa maana kijana ni kumpa semina tu, ishi maisha matakatifu, acha dhambi. Only. Only. Leo mabinti wengi alianguka kwenye uzinzi na mwanafunzi mwenzake. Huenda kuwa alianguka naye alikuwa yuko Okay, labda binti yuko form 4 kaanguka na wa form 2. Utashangaa kwamba nini? Wa form 2 leo yuko chuo kikuu. Huyu aliyekuwa form 4 leo yuko wapi? Mtaani. Kati ya eneo ambalo linavuruga hatima ya binti, uzinzi ukishaingia kwa mara ya kwanza, hatima inatiwa doa. Hatima inatiwa doa. Mwanaume akiingia kwenye uzinzi, neema inatiwa doa. Neema inatiwa doa. Mwanamke hatima yake ya kuwa duniani inakuwa imevurugika. Ndio maana leo mabinti wengi wamepoteza hatima zao hapa duniani kwa sababu ya nini? Uzinzi. Nisikilize kitu kimoja. Siku zote kijana, kwa sababu naongea na mabinti, kijana atakayekosa tumaini lolote dogo, tumaini lolote dogo, eneo ambalo la kupumzika kwake ni kwenye mahusiano. Sasa angalia, uliye naye kwenye mahusiano amekuja kwa ajili ya kupumzika au kwa ajili ya ndoa? Lazima uweze kuwatofautisha wawili. Kuna wanaokuja kwa ajili ya kwamba yuko ni muda ambao ni wa stress, labda ni ameacha na mwenzake alafu anakuja kwako. Yaani mimi kukaa mwenyewe siwezi, sema zela wangu, yaani siwezi, ngoja tu basi, kuna mtu mmoja anapita pitaga hapa inamuelewaga sana ile miguu yake. Yaani wewe acha tu jamaa wangu. Yaani wewe lazima nitampata, nitawaonyeshea. Angalia mashindano mengi ya vigingi au ya magenge yanayowekwa na wanaume ni kuongelea wanawake. Naweza nikaprove 95% ukikuta wanaume wamekaa sehemu moja watano au wanne wanaongelea mwanamke mmoja au wanawake. Tuje kwenye eneo la kimwili sasa. Sijui utafunga macho, sijui utaniangalia wewe au niongee nikiwa naangalia hivi. Andika. Mungu anamheshimu binti bikira. Andika kwa herufi kubwa. Mungu anamheshimu binti nani? Mbona mtaji? Neno jipya sana kwako au neno la kale? Basi huenda kwa ni jipya kama sio jipya la nini? La kale. Hayo mambo ya zamani prophet bwana ashaishaga hayo. Achana nayo. Usinikumbushe mbali kiasi hicho. Hili swali la kimwili. Mungu anamheshimu binti. Naongelea binti. Nani? Bikira. Kivipi? Ngoja nikuelezee process ya uzinzi kwa mwanamke jinsi ilivyo. Siku zote lazima uhakikishe kwa ya kwamba kati ya kitu ambacho kinapaswa kutunzwa na kuwa nacho makini ni aina ya mwanaume unayeanguka naye kwenye uzinzi. Kwa maana tofauti na kuwa dhambi, unaweza ukatembea kwenye laana isiyo ya kwako maishani mwako mote kwa sababu ya mtu mmoja ulianguka naye. Madaktari, kwa wakati uzinzi unafanyika, kuna vitu vinakuwa transformed from one to another. Tumesoma kwenye biology. In short. So jambo jipya kwako. Lakini utakuta agano linalofanyika ni agano la nini? La damu. La damu. Sijui kama unanielewa. Agano ambalo linalofanyika katikati ya hao wawili ni la nini? Ni la damu. Ngoja nikukumbushe kisa kimoja. Ngoja nikukumbushe kisa kimoja. 2014 kuna binti mmoja na kijana walipendana sana kule Moshono. Kwa wakati wakiwa wao wamependa, walipendana kupitiliza, wakasema hivi, leo tuaidiane, tukubaliane, tufanye agano kwa ya kwamba hutaniacha wala sita kuacha. Hivyo tufanyaje? Tufanye agano la damu, tuchanganye damu. Kweli wakashika kiwembe, mmoja akachama, Mwingine akajitolea kabisa, akajichana kati ya moja ya sehemu zake za siri, ikatoka damu nyingi sana. Wakafanya agano. Tulikuja kuwasaidia kwa muda, ilichukua muda mrefu sana. Wakafanya agano la damu, wakaunganisha damu kwamba mimi ni wako na wewe ni wangu, hata kama kusali tena kwenye hali zote, kwenye shida na raha, wewe ni wangu na mimi ni wako, tuko pamoja. Hasa angalia kweli, wamefanya kweli hili agano. Imefikia baada ya muda wameachana form 4, wamemaliza. Vijana wadogo form 4, 2014. Huyu mmoja alikuwa kwao ni Geita, huyu mwingine alikuwa kwao ni Dar es Salaam. Hapa nyuma nyuma Dar es Salaam ni wapi? Pwani, around Pwani. Yeah, around Pwani. Hasa huyu baadaye akaja akawa anasoma chuo cha ualimu, akaanza certificate, akawa anasoma chuo kimoja. Kilikuwa kipo Mwanama kwa wakati. Sijui sasa hivi hata kama kipo Charity. Charity. Nafikiri sasa hivi kimekufa. Akawa anasoma. Kwa hiyo akawa anapata nafasi ya kuja maombi Moshono wakati nipo Moshono. Sasa baadaye huyu binti anafunguliwa kwa maana nini? Huyu binti alikuja kuota majipu kwenye sehemu zake za siri zote. Ametibiwa na kutibiwa, ni fungus, ni nini, ni nini, ni damu, ni damu, mpaka damu ikasafishwa yote. Bado damu imerudishwa, yuko vile vile. Kwa maana nini? Alijikata pembeni ya uke wake, akatoa damu. Kama mimi nimetoa kabisa damu ya kwenye uke wangu. Ilitufanya agano la kwamba hatutaachana. Hello ladies, weka mkono mmoja juu. Punga mkono namna hii basi. Weka basi mkono hivi na wewe unafanyaje hivi na wewe? You ladies. Che. Sasa what is the difference between you and me? Yaani hebu hata namna hii bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, wakafanya ile agano. Baadaye Rose inakuja kumanifest. Alafu anafunguliwa na kuja kumuelezea kwamba ilikuwa, ananiambia ni kweli prophet, baadaye tukaachana. Tena kuachanaje? Alitoka na rafiki yake. Ikabidi waachane. Hallelujah. Hallelujah. Alitoka na rafiki yake ikabidi waachane. Sasa kumbuka agano limefanyaje? Limebakia tena, strong covenant. Huyu binti aliteseka. Alikuwa anakuja kanisani ananuka. Ilikuwa akiingia kwenye period zake ilikuwa ni sindano za kutuliza maumivu. Ilikuwa ni maisha kwa ajili ya nini? Maumivu ya yale majipu. Baadaye Mungu akaja kumfungua, akaelezea kwamba ilivyokuwa sasa, na alishuhudia madhabahuni. Ikawa ni funzo kubwa sana kwa kila mmoja. Love is a blind, but do not allow you to become blind. Niongelee kwamba upendo au upendo wa kupendana kwenye mahusiano huwa siku zote ni kama vile upofu. Ukiambiwa kwamba hata uko tayari kutoa moyo wangu, yani my sweetheart, my darling, yani sio moyo tu, hata kutoa kucha takata kwa ajili yako. Uko tayari kwa lolote. Ndio maana nikikuita kwenye mkesha hauji, lakini uko tayari kutoka saa 7 usiku. Hey, niko hapa nyuma ya geti hapa, hapa kwenye geti lenu ambapo kwa hapo kuna mgomba, hebu njoo kwa hapa. Uko tayari uchomoke saa 7 usiku kwamba unaenda kuna ni kukojoa nje, akata uendagi ili tu basi uende kumuona. Hello, hi, hi. Wow, I love you. Huyo unarudi nani? Hicho ni nini? Umemuona tu umerudi. Because love is a blind.
Sasa huyu aliyafanya yote, baadaye akaja kuniambia Prophet, mimi ninajuta hata kwa nini niliyafanya. Kweli baada ya yale maombi ya ufungulivu, kushughulika na lile jambo na lile agano, huyu binti alipona, alikauka, akaendelea na shule zake. It's okay, love can be blind. Na kama wewe binti fine, unajua kupenda. Ndio maana leo kati ya mtu ambaye akieleza ubaya wa Cornelius ni ngumu kuamini ni wewe. Ukimweleza agree ubaya wangu, sema ko prophet ndio yuko hivyo. Pale siendi tena. We, siendi. Kama ni hivyo siendi. Lakini leo kumchukua binti ambaye tayari ameappreciate kwamba Cornelius is my spiritual father, Cornelius is my prophet, utaenda, utarudi, utasonga mbele, utakuja hivi, lakini ni ngumu kumsahau huyo mtu. Lakini pia ni mtu ambaye nikikuumiza unanichukia vizuri completely 100 plus. Sijui kama kwa sababu tuko vijana tunaongea kiujana, sijui kama mliwahi kuona ile posti moja kwamba kuna mtu mmoja kwamba aliambiwa kwamba hebu mwambie neno moja ex wako. Mliwahi kuona hiyo? Na kwamba aliambiwa kwamba hebu tumwambie neno moja ex wako. Nafikiri kwamba nilikuwa naona lakini nafikiri ilifutika. Kama hivi. Kwa hiyo kwamba aliandika kwamba yani namsihi Mungu cha kwanza aendeshe gari, alafu afike mahali kutokea mafuriko, aanguke na gari afe. Alafu hilo gari libebwe na maji mpaka baharini. Alafu baharini aliwe na papa. Alafu huyo papa afe. Papa aliwe sijui na wadudu wa huko chini. Na hao wadudu wa huko chini na wenyewe pia wafe. Hao wadudu tena pia sijui nini tunafikiri tena yatokee. Yaani tena sijui aende wapi. Sijui tena kama ni paka ale huyo samaki. Na huyo paka na yeye afe. Huyo paka na yeye aozie. Mchwa wamle, wammalize. Yaani utakufa vibaya. Wakamwambia nani sijui nani, sikumbuki lakini anyway, hivyo hivyo. Moja kwa moja utakuja kuona kwamba huyu dada ni mtu aliyeumizwa kwa muda huyo ex yuko zake huko anaruka na wengine. Na uenda kuwa hata kwa utambulisho alivyojitambulisha kwamba sijawahi kuwa kwenye mahusiano, kwamba wewe ndo wa kwanza, you are my only choice, yani you are my honeymoon, yani nenda juu rudi chini, ni wewe tu, yani sioni mwingine yeyote, na kuahidi hivyo hivyo. Take care of us men, hasa kwenye relationship. Tuko tayari kupromise lolote ila havitekelezeki. Tutafanya maombi ambayo ni ya kumuita aliye sahihi leo akujie katika jina la Yesu. Na hata aliyepo pia asimame kuwa right. Hasa kwa hiyo utakuja kuona kati ya eneo ambalo leo adui anapigana nalo, basi utakuja kuona kwamba ni eneo hili na anaoshughulika nao ni ladies. Nitoke huko. Andika sifa za mahusiano ya kudumu. Nimekuambia hivi, mwanaume cha kwanza anachotangulia, mwanaume cha kwanza anamtamani mwanamke kabla hajampenda. Fahamu hicho cha kwanza. Mwanaume anatamani kabla hajakupenda. Kwa hiyo ni ngumu sana kwenye mahusiano hayo akakuvumilia na udhaifu ulionao. Ndio maana nimekuambia kati ya muda ambao wewe prophetic daughter unapaswa kuringa ni muda wa mahusiano. Asikujue, asikuelewe, asikufahamu. Mangapi? Mangapi nimekuambia? Asikujue, asikuelewe wala asikufahamu. Hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kujua wewe ambaye tayari upo kwenye mwendo wa kuelekea kwenye ndoa. Maana yake ambaye uko kwenye mahusiano serious. Haleluya. Kwa hiyo nimekuambia kwamba hivi, sifa kuu ya mwanaume ni kwamba nini? Anatamani kabla hajaanza kupenda. Lakini sifa kuu ya kwako binti ni nini? Unapenda kabla hujaanza kupendezwa naye. Kwa maana kupendezwa ni kwa namna gani? Nitakununulia leo gari. Sema wow, that guy is so wonderful. Yaani Mungu kanishushia malaika wangu. Oh. Shetani kakushushia shetani msaidizi tokea kuzimu. Kwa hiyo sifa kuu ya kuwa kwenye mahusiano ya kudumu, tumesema kwamba tayari tumeongea kimwili, kiroho, tunaongea sasa kwenye hali ya kimaisha. Cha kwanza kama binti, andika moja.
Jitahidi kuwa na smelling yako, smell ya kukutambulisha. Jitahidi kuwa na harufu yako, harufu yako. So kunuka. Unukie. Jitahidi kuwa na harufu yako inayokutambulisha. Jitahidi kuwa na harufu yako ya kwanza inayokutambulisha. Maana yake tukiongelea harufu tunaongelea pia usafi. Moja kati ya kitu ambacho kina attract attention ya mtu uliye naye kwenye mahusiano, kind of smell ulionayo. Kati ya kitu ambacho kitaongeza upendo, kumfanya awe serious na kutamani, ni aina ya smell ulionayo. We kama tuna miti sawa, tuna miti kweli uzunguni City Park, lakini muda ambao tunakuja, hebu simama. Haleluya, msije mkaja mkaanza kumwombea mambo mabaya mdada wa watu, ni utani. Tumekutana, huyu ni kaka, huyu ni nani? Ni dada. Njoo labda wewe itakuwa mzuri zaidi. Na amekaa kweli kidada kafupi kafupi. Unajua kwamba kwa kaka wengi wanapenda vitu kama hivi eh? Haleluya, vidude vya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, watu wa namna hii. Haleluya. Okay, sasa huyu leo anakuja kwamba wow, huyu ni dada, huyu ni nani? Ni kaka. Ao, wow, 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 irani. Sasa kwenye ile hug dada watu anafanyaje? Anakaa hapa. Sema hapa. Kwenye kukaa hapa, kumbe kaka huku anaposikia dada hana deodorant, dada hana perfume, dada kibajasho kimeshuka hadi huku. Nakwambia siku hiyo hayo mahusiano yanavunjika saa hiyo hiyo. Atakuvumilia hata kwamba unywe soda yake ya mwisho ambao unatakiwa ukailipia pia. Haleluya. Lakini kwa jasho ulilokuja nalo ni ngumu hayo mahusiano kufanyaje? Kusurvive. Rudi. Nimekuambia kwamba hivi mwanaume kabla hajakupenda anakutamani kwanza. Kwa hiyo lazima kuwa mjanja kama nyoka. Kwa maana tumeambiwa kwamba iweni wajanja kama nani? Kama nyoka. Naongelea kwa upande wa mabinti. Tuliona kwenye ile Petro ya kwanza 2:7 kwamba na wao pia waume wakaambiwa kwamba ishini na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Lakini mkiwaheshimu kwa maana nini? Wamebeba hazina za urithi wenu hapa duniani, ili maombi yenu yasifanyaje? Yasizuiliwe. Aha. Kwa hiyo moja kati ya sifa ni kuwa na your own smell. Jitahidi angalau siku hizi kuna perfume vya Bukujero vina harufu vizuri, yani unasikia kama vile ni perfume ya bei ghali, kumbe unakuta kwamba ka perfume ulichokanunua cha buku tatu, kile cha kwamba ambacho ni cha kutingisha hivi, ukifika mchana pamoja na jua na majasho kanafunika kwa nini? Kanakuwa kemikali. Haina tofauti na chemba ya kule dampo. Kwa sababu kwamba yani leo na hii perfume nilojipulizia yani kumbe siku hiyo unaenda kwamba mahusiano yanafanyaje? Yanavunjika. Unakuja kanisani, prophet, yani tumekutana mara ya mwisho tu, huyu mwanaume nimemfanyia mengi mazuri, mimi nimeenda mpaka kwao, tumekutana siku ya kwanza kaniacha. Amekuacha kwa nini? Na ukuta kwa bahati mbaya hata okay, perfume basi hauna. Haya basi, labda kama pia na deodorant hauna, lakini basi angalau kwa kamsitu huko ndani kafanyaje? Kapotee. Osaka deodorant hamna, perfume hakuna, ni kama hapo nje hilo shamba. Uko ndani ukiingia unapotea. Kwa hiyo tafadhali wadada wa MGP, naomba kuanzia leo muende mkanunue deodorant. Kwamba hujui deodorant ziko hapo nje. Kasema tu basi deodorant. Ni moja kati ya sifa ambayo itasababisha your relationship to grow. Sifa ya pili, avoid unnecessary meeting. Kwa namna ya Kiswahili, kataa mikutano au kuonana kusikokuwa Wa lazima, wa lazima. Yaani alafu unajua kama mdada wa prophetic, okay, nilitangulia kuambia kwamba prophetic lady sifa yako kwanza ni kuringa. Sema kuringa. Kuringa ni moja kati ya kuavoid unnecessary meeting. Utakuta leo mahusiano mengi yanakaa miezi miwili, mwezi wa tatu tayari wameshaanguka kwenye uzinzi. Kwa nini? Tumekutana wiki iliyopita, kukutana tena ile tena Jumatatu, Jumatano tena, leo tena asubuhi, Jumapili tena baada ya ibada. Please let us meet, where are you? Na kuhakikishia hata kama mko rohoni kiasi gani, mtaachana tu. Walio. Avoid unnecessary meeting. You are a precious one. Wewe ni wa thamani. Mungu amekupa uthamani mkubwa sana. Na kama Mungu amekupa uthamani mkubwa, basi na wewe pia jithaminishe. Ringia kile Mungu alichoweka ndani yako. Ringia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa maana ndo huo mfano nilio kupatia kwamba huyo binti ambaye aliambiwa kwamba tupite tu basi mara moja tukale hivyo vichips hapo nyumbani. Na kweli kwa wakati huo kweli chips ilikuwa ni kitu ni very important sana. Yaani kwa ukisikia chips mayai ni something precious. Yaani ukisikia chips mayai ni kitu cha ajabu kuwaje kukiona. Labda nyinyi mlioishi maisha fulani mtakuwa nyinyi kitu cha kawaida sana. Si ndio kitu? Lakini sasa kaambia kwamba toto kale chips kidogo tu. Angalia, nimekwambia kwamba hivi siku zote ambaye upo kwenye mahusiano ambao una 2, labda kama una 2 months, 6 months, 1 year to marriage, make sure ya kwamba anapokuita mwanaume hauendi, bali akufate pale unapopahitaji wewe. Huyo binti aliambia kwamba tupite tu basi mara moja hapa geto, alafu tunaenda hapo bara. Yaani hapa na bara ni pale uwanjani. Lakini baadaye kinachotokea kwamba ni jamaa anapiga picha. Umeona? Shamaliza. Moja kwa moja uthamani wako unakuwa umepotea. Hello? Hello? Kwa hiyo cha pili tumesemaje? Avoid unnecessary meeting. Cha tatu, kataa mawasiliano ya mapenzi kila wakati. Sio kila wakati tu, kataa tu mawasiliano ya habari za mapenzi. As a prophetic lady, as a queen, as a princess. Nimesemaje? Kataa mawasiliano ya mapenzi kila wakati. Au hata moja kwa moja kataa. Nikwambie hivi, target ya kwanza mwanaume anavyokuhitaji kwenye mahusiano, target ya kwanza ni nini? Uzinzi. Ndio maana okay, unajua kwamba kuna ujinga mmoja ulikuwepo, sio nataka kama mpaka leo upo. Binti au mwanaume anamuuliza kwamba hivi wewe umenipendea nini mimi? Ushaulizanaga hivyo? Binti anasema kwamba mimi nilikupenda tu ile siku ya kwanza, yani pale kwa wakati nimeamka pale kwenye mtaro, yani ulivyonishika mkono ukaniinua, yani nilienjoy sana. Ehe, mwanaume na wewe umenipendea mimi. I say, yani my queen kwanza, yani ukivaaga hiyo suruali, hiyo mizigo, yani mimi ni hicho tu. Kwa hiyo siku ambayo unaumwa mizigo ikapotea, no relationship. Hallelujah. Utakuta mwingine kwamba anakuambia kwamba yani mimi ile napendaga macho yake tu kama yani akikuangalia tu hivi, yani mmoja wewe. Kwa hiyo siku haya macho yanapotea, no relationship.
Au siku utaacha kuyafanya hayo macho. Kwa maana nini? Unakuwa na wewe pia macho ulikuwa ukiyafanya hivyo ili kumpata. Sasa umempata, macho tena hayakai hivyo. No, no more relationship. Mwingine anakuambia kwamba nimependa miguu yake tulivyokaa. Yaani utakuta kwamba ni kama vile Duluti, uende pale Duluti afu tena Kijenge pale unatumbuka chini, afu tena pale Shangarai unarudi tena, unarudi tena, kama vile barabara ya kutokea Tengeru mpaka Philips ilivyokaa. Hai, mimi ndio nimependa tu hivyo. Ukuta kama kumeenda akasha. Kama hujakaa hivyo, no love. Hello church ladies. Shalom. Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Huu ni utafiti wa kawaida tu. Kati ya watu au mabinti waliojaliwa mashepu ya kutisha duniani, ndo watu ambao hatima zao za ndoa ni mbaya kupita kawaida. Kuna wengine wanachelewa kuja kanisani Jumapili kwa nini? Yaani, nimesahau na ile nyingine ya hapa. Ai, nimesahau ile nyingine ya huku hivi. Nimesahau na ile ya huku ndani. Yaani unajipaka hata mpaka kansa huku ndani ya mdomo ili uonekane mzuri. Hamna anayeona huku ndani. Paka mafuta yako vizuri, endelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia sasa kwamba prophet, angalia mimi jinsi nilivyo. Mimi najitunza, mimi nafanyaje, mimi nafanya. Mungu, mimi mpaka leo sijapata mume, ila wenzangu wote shepu hawana, nini hawana, hawana jambo lolote. Usoni pia sura so hivyo. Nyota Mungu je ni wazuri eti. Hebu jipige basi kwamba sema I'm beautiful. Tamka kizungu wewe, you are beautiful. You are beautiful. Sifa nyingine ya mahusiano yaweze kudumu. How do you talk? Unaongeaje? Naongea na prophetic ladies. Unaongeaje? Hakuna mwanaume anayependa cherehani. Wala hakuna mwanaume anayependa chakoria huko ndani. Hey, my love, hey, mimi nakupenda. Nenda juu, shuka chini. Mimi ni wangu tu. Ukuta paka mate anaruka. Baada ya muda umeachika. Oh, mimi nimelaaniwa maroho ya kwetu. So maroho, how do you talk? Mimi siku zote mtu muongeaji sana namchoka. Ni wa kiume, ni wa kike, ni wa nini, lakini anayeongea sana namchoka. Na ndio maana hata kama nikionanaga na mtu yoyote hazizidi dakika 10. Kama zilizidi wewe niambie. Yupo? Hajawahi kuzidi dakika 10. Hii pia inanisaidia kuweza kumsikia Mungu juu yako. Lakini kwenye eneo pia la mahusiano hakuna egai anayependa talkative lady. Kama ni hivyo basi amua kuwa comedian. Kaongea huko wewe kwenye talk show, ukimaliza njoo nyumbani kuwa mtulivu. Kuongea sana maana yake kimaanisha kwa kwamba hata na hii kuja mpole, acha. Acha hii. Kuchukua habari za mahusiano yako kumpelekea Neema, acha. Kuchukua ya Neema kuyaleta huko, acha. Inachosha. Hello princess and queens. Hao wengine msijikuta kwamba tayari mama za nyumbani afu naziita queens. Mpaka kama vile ujibu. Hello yayas. Hello mama za nyumbani. Hello queens and princess. No, see, who are you? Hallelujah. Kwa hiyo utakuja basi kuona kwamba haya mambo yamekaa katika namna hii. Kwa hiyo cha kwanza, avoid talking too much. Yaani unapaswa kuwa na maneno machache sana. Kati ya mtu anayepaswa kumsumbua mwenzake, a guy to could disturb you, not you to could disturb him.
Kweli ile wiki ya kwanza na ya pili sawa, yani utamsumbua, utapiga simu asubuhi, mchana, jioni, fine zitapokelewa. Baada ya miezi miwili mitatu, kisha habari yako, huna jambo tena. Uongo unaingia. Uongo ukishaingia, maana yake shetani ameshaingia kuharibu. Hello ladies, you hear me? You hear me? Cha ngapi hicho? Cha tano. Okay. Kwenye maandalizi ambayo ni ya kuwa na mahusiano yaliyo bora. Jitahidi kwenye mahusiano, kwenye maongezi yenu yote, sehemu yako ya siri yoyote isitumike kama point of contact. Ha? Kuna wengine mahusiano hapa yako serious, yani adiaga baby naenda kanisani mpaka saa 12 nitakuwa imetoka. Sasa muda huu simu inapigwa. Akitoka hapa miss call 23. Baada ya hapo anajiandaa kuandaa paragraph. Where are you? Pastor wetu haelewekagi, mara siku nyingine anachelewaga. Baby sorry, baby sorry. Kuna watu wana relationship serious wanakoromewa, wanasema baby nisamee. We, relationship unaokoromewa, quit from it kabla hujafika mbali. Ukiona mwanaume anaanza kukufanyia maamuzi yake about your time, achana naye, it's not right. Hapo ni kwenye mahusiano anakuambia kwamba jitahidi mpaka saa 2 kamili iwe mwisho. Kweli ikipita saa 2 kamili hujafika ndani, where are you? Ila lakini nasema wanaume bado unakuta hadi eti kitoto kwa watu kinaambia muda watu kwamba where are you? Kwa mama yake mwenyewe hajamuuliza, baba yake yupo hajamuuliza, wewe where are you? Hata buku ya nauli hajawahi kukupa, where are you? Sifa ya ngapi? Ya sita. Epuka kuwa na mahusiano na mwanaume mwenye wivu na wewe. Epuka mahusiano kuwa na mwenye wivu na wewe. Kwa maana nini? Uhuru wako anaununua. Uhuru wako ataununua. Cha kwanza. Haya ni matokeo. Haya ni matokeo. Nimekuambia uandikaje? Epuka kuwa mwenye wivu na wewe. Wivu ni mzuri kwa sababu ya upendo. Lakini ikifikia mahali unaongea na mjomba au baba yako amepiga simu, simu yako inatumika, anarudia tena kwamba simu tena inatumika, anarudia tena simu tena inatumika, bado tena tunapiga tena simu inatumika. Baada ya hapo anakutumia message chafu. Ukiendelea tu basi kuongea na watu wako hivyo hivyo, usipokee simu yangu. Ulikuwa unajua naongea na nani? Nilikuwa naongea na mama yangu. Kwa nini kunikorome? Me and you, it's over. Atakayo asubuhi, mchana, jioni, hello baby, sorry. Mambo, nisamee tu, ni hasira. Moja kwa moja ukiwa na kama huyu, jue kwamba kama kwenye mahusiano ni hivyo, kwenye ndoa utakuwa kila siku unalia kupita kawaida. Andika hivi kwa herufi kubwa kabisa, kubwa kabisa za kujaza karatasi. Epuka au anyway, ngoja kwanza. Liache ile kwanza. Tulimalizie hili. Kwa hiyo wivu wa namna huu, kwa kwamba mtu ajue kwamba ulikuwa unaongea na nani, unafanya labda kama uko kwenye interview, labda kama uko ibadani, au hata yani ukizima simu tu kidogo tu, yani simu yako yani ikizima tu hivi chaji, unawaza hivi baby akinipigia itakuwaje? Na kweli unakuta kwamba shetani na yeye ni mjinga, ule muda ambao umezima simu ndio unatafutwa. Where are you? Ulienda kwa watu wako ndo maana ukanizimia simu. Mimi najua tu wewe. Kisha kuwa na mtu anayekuamulia namna hii Kwenye mahusiano is not the right person to make a destiny with. Hujawahi kuwaona mtu yupo kwenye ndoa ananyimwa kuja maombi? Ha? Anasema kama mimi siwezi kuja kwenye maombi kwa sababu gani? Mume wangu hataki. Na kusudi kwamba anaipenda ndoa yake, inabidi ndoa ilindwe, kwa maana hata Mungu amesema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo kweli kwa kuheshimu ndoa isivunjike, kweli anaacha kuja kanisani. Kwa sababu gani? Alimjua huyu mtu yuko hivi, lakini akasema Mungu atambadilishaga tu. Andika hivi, epuka matumaini ya kuwa na mtu asiye sahihi ukiamini atabadilika. Epuka matumaini. Au andika hivi, epuka matumaini ya kuwa na mtu mwenye tabia usizozihitaji ukiwa na matumaini ya kwamba atabadilikaga au Mungu atambadilishaga. Nikwambie hivi, Mungu anaga biashara kichaa kama hiyo. Nikujibu hivyo, Mungu hana biashara kichaa kama hiyo. Epuka matumaini ya kuwa na mtu ambaye ni wrong kabisa na characteristics ambazo anazo mwenyewe unaona kwamba huyu hanifai, lakini unasema kwamba Mungu atambadilishaga tu bana, Mungu atambadilishaga. Utashangaa kwamba leo unakuwa kweli na mahusiano na mlevi. Mimi ukija kwangu kwamba prophet, kuna mtu nimempata yuko very serious, lakini prophet ni mlevi, anakunywa, anaokotwa kila siku huko nje. Prophet, please pray for my partner. I want him to change. Toka hapa. We, you are still young. You are very beautiful like that. Unakaa kuna nini kumng'ang'ania mlevi? Kama Mungu atambadilishaga tu. Utaingia kwenye ndoa, tayari umefunga ndoa, bado ulevi uko pale pale. Unashangaa kwamba unateseka kwenye hiyo ndoa na ulimuomba Mungu. Epuka that one. You're a prophetic daughter. Uko na mtu ni mzinzi na unajua kweli kwamba huyu hajatulia. Yuko na mimi kwenye mahusiano lakini bado yuko na watu wengine. Unasema kwamba nitaongea naye na nitaomba, nitamshirikisha prophet, nitaomba na prophet, atafunga siku 3 kavu kumuombea. Utafunga kavu, anakupiga ndani ya siku 3 kavu, anatoka na rafiki yako siku ya 3 kavu. Wewe si umefunga sasa huwezi kushiriki, mwenzako anashiriki meza ya Bwana. Epuka hope ya kwamba ni mlevi, ana tabia hii, sawa yuko hivi lakini atabadilika. Epuka that one. Find the right one. Mungu amesema hivi, anakupa wa kufanana na wewe, sio mzigo kwako ambao utamsaidia. Mungu anakupa wa kufanana na wewe. Mungu mtu anayekuwa kufanana na wewe. Kama anakuja ambaye haufanani naye, leave him, so wa kwako. So get mama, you are a prophetic daughter. Ringa. Sema na ringa. Yeah. Next session tutakuwa na binti na mafanikio ya kiuchumi. Somo linalofuatia.